Upendo wa Mungu hauwi sababu ya maumivu. Kama wewe ni kila siku ni mtu wa kusababisha maumivu kwa wengine, jiulize sana, hivi upendo wa Mungu unakaa ndani yangu kweli? Kama wewe kila siku ni sababu ya mtu kulia, ni sababu ya mtu kukata tamaa, ni sababu ya mtu kuacha imani, lazima ujiulize maswali mara mbili mara tatu ya kwamba je, upendo wa Mungu unakaa ndani yangu? Na kama upendo wa Mungu haukai ndani yako, maana yake Mungu hakai ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe kama ni sababu ya hila, kila hatua, kila ukiona mtu amepiga hatua unaumia ndani, maana yake upendo wa Mungu haukai ndani yako. Mwingine kazi yake, furaha yake yeye ni kuwashusha. Mimi nimejifunga na imani hii, siamini kuwa bora kwa kumshusha mwingine. Yaani ili niwe bora tena nimpake mwingine matope, ni uongo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama na pointi nyingine hapo ongeza kwamba upendo wa Mungu haupigi watu vijembe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunataka tunapoenda.